Ya Nyeri, washukiwa 85 wa ulevi walifikishwa katika mahakama ya Nyeri kujibu mashtaka ya kulewa ovyo. Wote hao walitiwa nguvuni kupitia msako uliofanyika katika vilabu tofauti katika kaunti hiyo. Kulikuwa na vichekesho ndani ya mahakama hiyo kutokana na majibu waliotoa washukiwa hao. Carol Nderi ana taarifa hiyo.
Kizaazaa kilichotokea wakati wa msako mkali dhidi ya wanywaji wa pombe haramu mjini Nyeri. Kila mmoja alijaribu kujinasua kutoka kwa mtego uliomkodolea macho, ikawa ni hali ya mguuni ponye, lakini hawa hawakubahatika. Washukiwa hao 85 waliokamatwa kwa madai ya kulewa kupindukia walisomewa mashtaka katika mahakama ya Nyeri.
Mlikuwa mnapiga kelele na kuenda kwa mwendo wa kuyumbayumba kwa sababu ya ulevi.
Hakuna yeyote aliyepinga mashtaka waliosomewa na karani wa mahakama, na hakimu mkuu Wilbroda Juma aliwapa fursa ya kujitetea. Wote waliokuwemo mahakamani waliangua kicheko.
Ilikuwa ni bahati mbaya nikapitia tu mahali watu wakishika.
Mimi mwenyewe sijawahi kukunywa sana, lakini rafiki yangu tu ndiye alikuwa anaenda, hata nilikosa kwenda kazi. Mimi naomba koti inisamehe.
Hata mimi nimesema hivyo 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 tu. Nimeiacha. Nimeiacha hiyo mara ya mwisho yani. Hata kama sijasikwa tena, hata kama nimekunywa miaka 10.
Wazee waliokuwemo waliomba mahakama fursa kujibu mashtaka kwa lugha ya mama, wakisema hawakuelewa vyema Kiswahili.
Kwa sababu nĩnjoherete tondũ nĩgũtigana kunywa njohi.
Walitozwa faini ya shilingi 500 na kwa watakaoshindwa kulipa kupokea kifungo cha siku 10 gerezani. Na washukiwa hao wameapa kutobugia tena vileo baada ya kushuhudia vifo vya Wakenya zaidi ya 80. Lakini je, watatimiza ahadi zao kwa mahakama au la? Haya yakiendelea, msako mwingine ulifanywa na lita 400 za chang'aa kupatikana katika kingo za mto Chania. Carol Nderi, KTN, Nyeri.